Again, Mark Mr. International kama kawaida, Mr. Subscribe to subscribe. Tuko hapa tunaendelea na siku. Today is another day. Not a happy day for me. Not a happy day for me, but all in all, we thank God. I've been through a lot na I've done my best. Na stress zinazidi kuongezeka each and every day. I encountered another one yesterday. So actually sometimes I get tired of this life. Nachoka tu. And actually hata si ati naendelea kuchoka tu, nishachoka. Because I have tried my best. I've done everything that I can. Na today we headed to the police station. Ndo tuende to confirm about the land. So tumekuwa na Felister, alipigiwa simu amekuja na akaambiwa tomorrow she has to come with the things ana claim ziko kwa jina yake. The police wamesema akuje nayo to confirm, we start from there. Kama iko kwa jina yake about the title deed. Na huyu mama naye ninamsumbuanga.
Ati huyu mama Mark, sasa nikuulize, ndo ulienda kwa polisi wakufanyie nini sasa? Hmm?
Sitaki fanya tu hivi.
Sijui wewe raha yako inakuanga tu ukiona mtu amefilisika, badala ya wewe kuzama wewe mwenyewe.
Yeah. Kama ni wewe unafilisika, that is the best.
Sasa kwa nini ulienda kwa police station? Juu umeshindwa, si ndio?
Sawa, nimeshindwa. So acha, let me update my people, the people who stand with me like a family.
Mhm. Kwa nini ulienda kwa police station? Wananiambia ati kesho wanahitaji hizo documents nini na kwa nini?
Yeah, umeshaambiwa kesho ukuje, ulijifanya wewe ndio mjanja, now bring them ikonfirmiwe.
Mjanja wa nani? Sasa mjanja kati yangu na wewe ni nani?
Eh?
Mjanja kati yangu na wewe ni nani?
Mi sitaki kujua, but the best thing yenye inanifurahisha ni umeambiwa ukuje ikonfirmiwe kama iko kwa jina yako au iko kwa jina yangu.
Alafu sasa
Yeah. Mi nishamalizana na wewe hivyo.
na sasa ukafurahi, si ndio?
Yeah, I'm very happy. At least the truth, tunakaribia the truth.
Mm.
Yeah.
Okay, no problem.
Yeah.
Mm. Acha basi iende kwa polisi ipatikane ni yangu ndo uaibike zaidi, si ndio?
Very good. Yeah. Yeah. Yes. Na ukuje na original.
Ha?
Yeah. Ukuje tu na original. Mi
Kwani kuna kwanga na fake?
zenye ushaenda usha copy copy kwa cyber. Eh?
Mark, unajua mi hata sijui unaongeleanga nini saa zingine.
In fact, hata sijui naongea na wewe nini.
Mimi unajua sometimes mi nakuhurumianga nikikuona surely.
Let me update my people.
I'm really really pitying you. Yani huwa so what?
Unaona venye ulifanya cameraman wangu?
Hata naweza mtandika.
You hit him.
Imagine leo sijakuja kwa vita.
Yeah. Unaona vile ulimuumiza?
Juu kwa nini nisimuumize?
Do you see?
Na si ndiye nilimwambia mimi hakuna kesi utafaili juu yangu iende mbele.
Na pia hiyo nimeripoti na tunachukua P3, tutachukua P3 na nishaongea.
Hata mimi
Unaona what you did?
acha nikwambie, unajua huyu mwanaume, unajua huyu mwanaume hata sahii nikimpiga akose hata kuwa na jicho moja, yeye ndio mwenye makosa.
Sahii akona nini kwa sura? Unaona?
Kwa nini anachukua kamera?
Na wewe nani anakuleta hapa?
What does he want to do with me?
Sio tumemalizana na wewe police station. So him filming what I am filming, can you leave?
Unajua wewe ni mjinga. Do you know?
We enda, ni mimi nimekuita ukuje.
Have you ever realized that you are a stupid man?
Ndo nasema ni mimi nimekuita ukuje, mimi ndo nimekuita ukuje usimame mbele ya kamera.
Huh? Ebu acha kwanza. Kwani ni lazima nikiongea na wewe cameraman mpaka akue?
Kwanza nyinyi
Ni lazima?
ni shauri yako. Kwanza wewe ndio I know wewe ndio unasema ati ni kama mimi na act.
Okay.
Do you think yeah, ndio hiyo kamera.
Labda wewe ni comedian, mi sijui.
Yeah.
Eh, wewe labda wewe ni comedian.
Yeah, mimi na act. Sawa, wewe ndio unanipigia simu ati wewe una act. No problem.
Mark, you will never be clever man.
You are the people.
Kwa sababu gani? Have you ever talked to your mom about that wewe si part of our family? Uliongea na yeye akakwambia ukweli?
Shauri, shida yako ni nini?
Nimekuuliza swali nijibu. A swali cannot go with a swali.
Unaniuliza nijibu kama nani? Okay, sawa.
Eh?
Sitaki kelele leo.
Uliongea na yeye?
Sitaki kelele leo. So what you do?
Wewe mwanaume ni mjinga, ndio maanake hata umeparara. Angalia nguo zenye umekuwa nazo sijui mwaka jana, bado nakuona tu umevaa sahi.
Sawa. Ya, ni wacha nikae nazo maka.
Unashinda tu kulala kwa marafiki, unashinda tu kuombaomba vitu sijui si chakula, si mafuta ya kutoa makoko kwa macho, si juu nini. Mark, wewe kazi yako ni ombaomba. You are so called ombaomba man.
Wewe umeona kama nimeomba ni sawa na omba omba yangu.
Hmm? Si uambie pia wakupatie nguo basi ubadilishe, ama umekuwa mnene ama umekuwa mkonde zaidi yao, juu sikuelewi.
Wachana na mimi.
Si ubadilishange hata kiatu, badilishanga hata nguo, badilishanga hata short.
No problem. Kitu inakuuma, kitu inakuuma, kitu
Tafuta mahali ukalale. Kwa nini unapenda penda kutembea tembea kwa mimi sijaiona mwanaume mshenzi kama wewe. Eti unatembea kwa wanaume wenzako wakupatie mahali pa kuwekelea mgongo.
kitu inakuuma, haina shida hata kama nalala nje, no problem.
Sijawahi pata mwanaume kama wewe.
Ya hujawahi pata, juu wewe ndio umechukua.
Sijawahi na sitawahi pata.
Kitu inakuuma roho.
Utaendelea kufilisika, hata pesa ya kupay rent you will never get. Unasikia? Hautawahi pata.
Yes.
Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakuhurumia. Hata Mungu saidia mtu mwenye anajisaidia. If you don't want to work, how will God help you, my dear?
We kitu inakuuma ni kitu inakuuma roho.
My friend. Mimi wacha nikwambie, wewe ni stupid man mwenye sijaiona. Huyu mamako amekuficha vitu vingi.
Yeah.
Kama jana kukuambia ukweli, the real about you, then msake akuambie. Mtafute tu taratibu akuambie the reality, the real you, where your mom is and where your siblings also are. Unaona?
Yeah. We no problem.
Akuambie zaidi ya familia yako.
We roho inakuuma juu umeambiwa kitu ulete kesho, so it is paining you.
Juu kuna vitu amekuficha. It's not paining me, kitu imeniudhi.
Inakuuma.
Why did you take it to police station? Kwa nini huku kuja kwangu?
Ulikuwa unataka nipeleke wapi? Ulikuwa unataka nipeleke wapi?
Kwa nini hujakuja kwangu to solve hiyo case? Huh?
We umia tu pole pole, kesho tunapatana hapa, ulete vitu zenye umeitishwa.
Oh. Mi what I know, hata zikiitishwa nizilete nikose kuzileta, hata kesho probably naweza kosa hata kukuja.
Yeah.
Na and I go to the hospital, niseme it's hospital case, niko mgonjwa.
Umeambiwa tu vizuri if you
What will police do to me?
Good. Good. Uzuri ni kitu nisha record.
Acha urecord, peleka mbele.
Yeah.
And how about kesho nikiwa mgonjwa? That is the thing. That's the question.
Will you fake? Will you fake your disease?
I can't, this is ni kitu huwezi sema, si kitu ya kutaga.
Uzuri hata nimeoneshana kila unajua hizi videos zinasaidia sana because nimeenda nimeoneshana hadi mbele wameona, oh, okay, hivi ndio anaongea, oh, no problem.
So wacha nikwambie, kupeleke niitwe kesho nilete, nikose kukuja nayo. Do you know I also have my judges?
So which judge? Which judge can you have?
Mark, Mark, I told you that you can't fit in my shoes as per now, my dear friend.
Which judge can you have?
Huwezi toshea kiatu changu sahi. Unasikia? Yeah. So don't think that wewe kama unapeleka polisi yako kwa wale
Na kitu mzuri, everybody is seeing you.
nini, those karekeche polices, you think that Felister pia ako na police mwenye ajielewi, shagala bagala police.
Everybody is seeing you. Yeah, everybody is seeing you. Yeah, nilikwambia ule mwenye ulisema akuja anishike ako wapi? Mbona hajai kuja kunishika? Mnachukua namba huko mnapiga, you are threatening me.
Yani ni venye nimekuonea huruma.
Mna threatening me.
Aki, look at this man. Are you normal?
Wewe fanya tu hivi, hata sijui naongea na wewe nini.
Akili yako haiko sawa.
It's high time.
Acha nikwambie.
Yeah, I want you to talk more. Mimi nataka kutalk more.
What I know, hata niongee zaidi gani? Unajua hata leo nikipenda naweza vunja hii kamera ya huyu mtu.
Jaribu.
Eh?
Jaribu because tushaandika chini.
Cameraman, huku umia vizuri. Eh? Can I add you some alama on you so that uende ufile nayo case?
Yeah, yeah, umeambiwa if you dare, if you dare cross because you are interrupting me.
Eh?
Eh? Na kitu mzuri polisi anasema if you are done with this case utakuwa na like meters 50 meters away from me.
Hao ni police fake. Wewe,
If you dare kukaribia anywhere around me because you have threats za death, You are threatening me with death.
sikiza. Mi hata imagine mimi
You are threatening the woman I will marry with death. Yeah. So umeambiwa if we are done na tumalizane na usign divorce, the best thing ni utasimama hata 100 billion kilometers away from me.
Done with what? Na wewe ukiangalia inaweza isha kweli? Ni sawa hata 1 meter.
If utaonekana hata mita anywhere, hata mita, hata centimeter close to me, I will report you na utashikwa, because every evidence imeshaonesha.
Because wacha nikwambie Mark, what I know, mimi siwezi kukufata.
Yeah.
I know you will be the one who is still being.
Mimi nikufuate,
Yeah. Utanifuata zaidi na zaidi until ukufe.
mi nikufuate.
Until your death. Until your grave. Unaona? Juu wewe ni maskini wewe. Unajua
Mi ni sawa, mi ni maskini. Maskini mwenye amemalizwa. Maskini mwenye amemalizwa, si maskini mwenye alikuwa maskini.
maskini, sikiza, maskini ndo huwa hufuata matajiri. Hakuna siku yenye utaona utajiri akifuatana na maskini.
Yeah.
Yeah.
Ehe.
Tajiri labda anafuata God.
Ehe.
Lakini maskini atatafuta mahali kuna I am a rich lady.
Sasa we ni rich na nywele yenye sijui nilikuona nayo sijui ni one year ago.
So you are talking about nywele.
Yeah.
Eh? Why can't you just see the log in your eye?
Haujai change nywele, hujai change nywele. Eh?
Okay, see, this is my style.
Hata nguo tu ni zile zile. Eh.
So what are you talking about?
Ati nguo ni zile zile. So you want you okay, we unajuanga tajiri ni mtu wa kubadilisha nguo, huh? But okay, I am doing my investments. Not kwa nguo, not kwa nywele, not even kwa body. Unasikia? So fikira zangu na zako is more different. Juu wewe unafikirianga tu kunifuatilia, unipeleke sijui kwa hao makangari wako au polisi wenye hata wajielewi, eh?
Haya, sawa. Fanya hivi. Fanya do this. Do this. Do this.
Alafu unanitishia na kwa simu ati lete hizo documents kesho, eh?
Yeah, kesho.
Acha nikwambie mwanaume, acha nikwambie, nishakwambia tomorrow kama ijafika don't count me in.
Hata si umeambiwa hapo ndani. Si umeambiwa hapo ndani. Okay, we'll see.
Umesikia?
Na kitu mzuri tunakuja kukubeba huko penye huko.
Eh? Okay.
Yeah. Umeambiwa usipofika hapa, umeambiwa zisipo
Wewe unibebe ama mimi nikubebe? Umezoea kubebwa, so you think that me will carry me too.
umesikia tu vizuri, if the documents don't report here tomorrow, now you don't report here tomorrow, we are coming for you there.
Mark, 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 can you leave alone this story ya madocuments?
Kwanza kwenyu kwa mama yako, tunakuja kwa mama yako.
Sikiza. Achana na hii story ya kufuatilia kitu yenye haikuhusu. That land does not belong to you.
Okay, you will see.
Fuatilia familia yako. Tafuta wale matwins wako, uangalie wako wapi.
Matwins wa gani?
Unasikia?
Matwins wa gani?
You have a family. You are dumped. Hmm? In fact, I should call you Owiti.
No problem.
Yeah.
Okay.
You were thrown by your own mother.
No problem.
Ni sijui kama alichoka na wewe juu alikuona tu hivi akasema hii ni kisirani. All my life will be just problem after problem.
Okay.
So let me throw this thing away.
Yeah.
Do you know you are called Mark Owiti? This Sena, this mother mwenye unaita mamako ndiye alikupea.
Owiti ni nani?
Owiti ni throne. Mamako alikutupa. Umesikia?
Okay, no problem.
So
Sasa Owiti nimetupwa.
wewe ulitupwa.
Yeah.
Sasa tafuta mandugu zako, ukae chini uendeleze familia yako.
Mandugu zangu wa gani? Mandugu zangu wa gani?
Don't be stupid man.
Mandugu zangu wa gani?
You have twin people. You have twin brothers.
Twin people. Where did you get the message that I have twin brothers?
Do you know a woman is ever clever than man? Don't nakwambia wewe ni stupid man. You will never be clever.
Who told you I have twins?
If you don't, Mark, go and ask your mother that question. I am not your mother and I can never be your mother. Do you understand?
And even you can never, and even you can never be close to.
Mi siwezi zaa mtu mwenye ako na meno 32. Ukiniona hivi mi naweza zaa mtu mwenye ako na 32 nini teeth.
No problem. Because you are too young. A normal human being, a human being amekomaa ni 32.
Hata saa hii nikuwe hata old, siwezi zaa tu hivi 32 hivi at once.
Yeah.
Nazaa, life is a step by step.
Yeah.
So don't ask me that question.
And you cannot afford me with your, yes.
I am not your mother at all.
Yeah.
And I can never be your mother.
You can never.
And I cannot give birth to a 32 old man like you.
Yeah, no problem.
Hey, so understand that. Enda utafute familia yako.
You are only 24 years.
Hata kama niko 30, I can never give birth to a 32 young.
That's why akili yako inakwanga ndogo sana. You are very young.
Anyway,
Na akili yako ni ndogo sana.
imagine I am young, but akili yangu ina function more than you do.
Kuna wasichana hata wako 24 na akili zao zimeshinda hii yako.
Unafikiri sikuoni? Unaangalia wapita njia, angalia hao wasichana wenye wanaenda sijui ni 12, sijui ni 11 years na wako na area yao.
Area yao. Area yao. Yeah.
Usinifanye nikupe matusi yenye sitaki kukupea sahi.
Area yao. So, which family?
Search for your family. Man, nimekwambia don't search for kitu haikuhusu.
Which family?
Wacha kufuatilia land yenye is not, it does not even belong to you.
Which family?
Hauna mali. Hmm? Kubali yaishe. Unasikia?
No, what about the twins zenye unaongelea ni akina nani?
Nishakwambia hii tu ni link nimekupea. Unasikia? So go and Google.
Who told you about these things?
Hiyo ni link nimekupea. Endelea kuichokora chokora na Google, search for more information about that link.
Wewe ni kama you have nothing to talk about.
Mi nishakwambia, okay, if you see that I am taking you are taking it for granted, it's all good.
You have nothing to talk about. You have nothing to talk about.
It's for better for you.
In fact, you are wasting my time.
I am not wasting your time, Mark.
I was talking to my people.
Which people?
Unaona, with my people, which, yeah, I have.
Wewe uko na people. Tafuta your people. Achana kuita na watu wenye umekotana na wao barabarani ati your people.
Nimeokota.
Umeokota okota watu wenye sijui umepatana tu.
So unataka kusema my people nimeokota.
Kila mtu. Wewe umepatana tu na mtu hivi, you are calling my people. What people? Do you have people wewe?
Do you know these people wako?
And utafute people. People ni wale mafamilia wako wenye wanatembea huko, wenye wamepotea jinsi ulipotezwa. In fact, jinsi ulitupwa. You are a cursed family.
Unajua madharau yako unajua itakupeleka mahali.
That's the only thing I can tell you. Hakuna cha madharau. Unajua truth always bitter and you know that. Your family is cursed.
That's why you are cursed. Eh? You can never have a good life. Cursed.
Haina shida.
Tafuta your twins. You those you are cursed with.
Wewe kesho leta documents ama tukuje tukubebe juu juu kama takataka tukutupe hadi huko kwa nini?
Cursed family.
Umeambiwa tutakutupa kama takataka.
Look at you.
Tutakubeba kama takataka. Shapeless woman. In fact hata hauna akili, hauna anything. Hata sijui si, I don't know what I saw in you. Sijui niliona nini kwa hii kitu. You've wasted my life, like you've wasted my life. Sasa unacheka, unacheka na nani? Mwanamke yani mtu ataoa huyu mwanamke, in fact ni kama kichwa chako itakuwa imeruka tu. Utakuwa kichwa yani kichwa chako akili inaweza kweli pulizwa ikabust if I ever see you with such a thing. If I ever see you with such a Ameniharibia mood zangu kabisa. Yeah, cameraman, let's go. I don't want to be here anymore. I'm just tired kabisa. Twende.